Mtazamaji wa J19, ni kukaribisha kwa mara nyingine tena kuweza kuangalia habari mbali za kimichezo. Ikumbuke kwamba kesho mtoto wa tumu dukani kati ya dabi ya Kariakoo, hii tunaita dabi ya Afrika Mashariki, dabi ya Afrika kwa ujumla, ni watani wa jadi Simba na Yanga. Leo hii J19 tuko katika mji wa Kondoa mkoani Dodoma, tukija kupiga stori mbili tatu pamoja na mashabiki wa timu hizi mbili, wahasimu hawa wakubwa, kila mmoja akiweza kutamba kutokana na mechi hiyo ya kesho, akiamini kwamba kesho timu yake inaweza ikaibuka kidedea. Na hapa niko katika kijiwe cha mashabiki wa Simba, niko tu mkabala tu na stendi ya mabasi na magari mbalimbali yanaenda mikoani. Na hapa niko katika kijiwe hiki nikikutana na mashabiki hapa, nimekutana nitazungumza na wazee mbalimbali pamoja na vijana, lakini vile vile tunaita hawa ni wakereketwa wa mitaa hii ya eneo hili, vile vile mashabiki wa Simba au mnyama mwituni, mnyama mkali. Habari yako mzee?
Salama baba.
Vipi, pole na somo kwanza.
Aise, tunashukuru Mungu.
Somo inaendaje?
Inaenda vizuri.
Bwana, kesho ni dabi ya Kariakoo, mnyama pamoja na watoto wa Jangwani wakina Fiston Kalala Mayele. Unazungumzaje kwanza mchezo wa kesho?
Kesho hakutakuwa na Kalala Mayele wala hakutakuwa na nani. Kesho ni kazi tu. Simba lazima atashinda.
Kwa kikosi ulichonacho cha wekundu wa Msimbazi, una uhakika wa ushindi?
Na uhakika tena mkubwa tu na wala sio mdogo. Goli mbili tatu na kuendelea.
Jeuli hiyo unaitoa wapi ukizingatia Simba kikosi hamna kikosi kizuri kwa sasa hivi?
Hiyo mtu wala hata asikudanganye, na kama yupo anayejidanganya hivyo, kesho yeye ataona ni kitu gani kitaendelea.
Kikosi gani ambacho natamani kocha Pablo Franco Martin aweze kukipanga katika mechi ya kesho?
Kikosi ni kizuri tu. Kuna Chama, kuna Sakho, kuna Mugalu, kuna Kagere, kuna Mkude, kuna Bwalya, Kanuti. Mimi nadhani hawa kwanza wanatosha sana kumaliza ishu.
Unadhani hao wanaweza wakakumbana na Kisiki ambaye ameshindikana sasa hivi, mshambuliaji maridhawa kabisa kwa klabu ya Yanga Fiston Mayele? Unadhani anaweza mkamzuia?
Anafunga wajinga kwa sababu tulishakutana naye na akashindwa kufunga.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wa Simba popote walipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na nje ya Afrika Mashariki?
Ninachowaambia ni kwamba wasikate tamaa, kesho ushindi upo tena wa nguvu.
Ushindi wa goli ngapi mzee?
Mbili na kuendelea.
Sasa. Na umetoka kumtazama hapa na kumsikia tambo za mzee akitamba kwamba kesho hakika mtoto wa Jangwani Yanga lazima akae kwa ushindi wa goli mbili na kuendelea. Na hapa niko na mashabiki wengine hapa, nitapiga stori mbili. Wao wana mtazamo gani? Bwana, habari yako?
Safi kwema.
Koma.
Safi, niambie.
Sauti ya kinyonge, huna uhakika na kesho?
Uhakika ninao.
Mbona sasa sauti ya kinyonge?
Hamna.
Unauamini mchezo wa kesho utaenda kwa goli ngapi?
Nauamini kesho tatu za ushindi zipo, uhakika.
Kwa nini unasema tatu za ushindi uhakika?
Uhakika tunao, tunajiamini, hatuna wasiwasi.
Kwa kikosi ukiangalia cha Yanga na Simba, una uhakika kweli mnaweza mkatoboa kesho?
Uhakika wa kutoboa Simba upo. Uhakika upo.
Wachezaji gani ambao unaogopa katika kikosi cha Yanga?
Hatuogopi hata mmoja, hamna.
Humogopi Mayele?
Hamna kitu. Hamna kitu hata kidogo.
Saido humogopi?
Hilo ni jina tu.
Kwa nini?
Hatutishiki na majina.
Kumbuka kwamba Mayele anaongoza kwa ufungaji bora mpaka hivi sasa. Je, huoni kwamba itakuwa ni kikwazo kwenu?
Hamna tatizo lolote.
Unawaambia nini wachezaji wa Simba sasa hivi wakati tukiwa tumebakiza masaa machache kuelekea kwenye dabi yenyewe?
Ninachojiamini sisi ni kwamba wao na uhakika tu kujituma kama kazi.
Mashabiki sasa hivi wanaokutazama sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, baadhi ya watu bado hawajajiamini kutokana na mwenendo mbaya katika ligi kuu, ukizingatia mmetolewa katika mashindano ya CAF Champions League. Unazungumziaje hao?
Hao watia shaka, wasio na wasiwasi. Hii ni mechi ya kawaida tu.
Sasa nihamie kwa mshabiki mwingine wa mnyama hapa, yeye ana maoni gani kuelekea mechi ya kesho? Mzee, habari yako?
Nzuri.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Rashidi Tamimu.
Ndio.
Ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Ndio.
Kesho mnakwenda kukutana na watani wenu wa jadi we mitaa Jangwani. Hakika wao wanaamini kwamba kesho lazima wawe na 90% kuweza kutangaza ubingwa wao kuwapiga nyie. Wewe unasemaje hilo?
Kuhusu kutupiga sisi, nadhani Simba ametoka kwenye kujeruhiwa Afrika ya Kusini. Nadhani ataingia kwa machungu sana kwa ajili ya kuwakabili hawa jamaa wa Yanga. Mchezo utakuwa mgumu, lakini mimi naamini kwa kuwa tuna machungu, tuna uamuzi kabisa kutoka na matokeo wa 3-1. Hilo linawezekana.
Kwa sababu unaamini kwamba hasira zenu zinaweza kuzimaliza kesho katika mitaa ya Jangwani?
Ndiyo, kesho tunazimaliza kabisa mapema. Ndiyo.
Hebu nitajie wachezaji watatu ambao wewe unaona kwamba hawa au wachezaji watano wakipangwa kwenye kikosi basi matumaini yanaweza kuwepo.
Kwanza kabisa, yani nambari 1, yani huyo ni kidume. Tanzania nzima na Afrika vile vile, Afrika Mashariki wanamwangalia.
Nani huyo?
Anaitwa goalkeeper ambaye ni shujaa. Nafikiri hata mashabiki wa Yanga hapo wananitazama, nikimtaja hapo wanaogopa kwa ajili kesho akikaa langoni wasije wakawa na dukuduku.
Maana yake unamzungumzia Aishi Manula.
Aishi Manula, Tanzania wani.
Mwingine.
Namba 2 pale ni kama kawaida Kapombe, mzee wa kupanda na kushuka. Anakuja namba 3 Shabalala. Namba 4 pale akikaa mzee wa kuzuia Mayele. Nafikiri unamjua wewe mwenyewe, ni Mkongomani yule.
Enoch Inonga.
Enoch Inonga. Akisaidiana na mzee wa hapa Kenya. Kwa hiyo shughuli huku nyuma tunamaliza. Kule mbele ukiangalia mzee wa kukimbiza yupo Sako. Alafu mzee wa kutumia nguvu na akili nyingi kama kawaida unamjua na watu wa Yanga wanamjua.
Hivi karibuni mmekuwa na tatizo sana kwenye swala zima la ufungaji. Hususan nazungumzia washambuliaji wenu kina Prince Mugaru, akina Kagere. Ushauri wako ukizingatia John Bocco mwenyewe hana hata goli moja na sasa hivi unatamba kwamba kesho unaenda kumwangusha mtani wako. Hii ujeuri inakupa wapi wewe?
Hii jeuri inanipa kwa sababu Simba kwanza kimataifa ni klabu kubwa na asilimia kubwa tumejifunza makosa kule Afrika ya Kusini kuhusu ushambuliaji. Kwa hiyo mbinu zote za ushambuliaji na yani wameshapata dawa tayari ya kutosha. Kwa hiyo kesho ina maana ni kupachika tu kama unampiga mtoto, yani mtoto mdogo anampiga mzee mkubwa yani.
Kwa hiyo nataka uniambie nani mtoto na mzee ni nani?
Mzee ni Simba Na mtoto Yanga.
na mtoto Yanga. Kesho una uhakika wa goli ngapi?
Kesho ni 3-1.
Aha.
Mapema sana yani.
Sawa sawa. Usije ukapotea.
Hapana. Tutakuwa pamoja.
Na mtazamaji wa J19, hawa ni mashabiki wa Simba. Nikukumbushe tu kwamba hapo mwanzo nimekwambia tuko katika mji wa Kondoa mkoani Dodoma, tukikutana na mashabiki mbalimbali wakitoa maoni yako kuelekea mchezo wa kesho, dabi ya Kariakoo Afrika Mashariki na Kati, dakika 90 nchi nzima itasimama kuweza kushuhudia mtanange huo. Na hapa niongee na mzee wa mwisho ambaye yeye sasa atatupa mtazamo wake sasa kuelekea mechi ya kesho. Mzee, habari yako?
Asa, salamu.
Salamu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Heri ya sikukuu vile vile unaona mnajiandaa.
Tunajiandaa Idi al-Fitri.
na Idi.
Na klabu ya Simba kesho show.
Aha. Wewe ni mshabiki kindakindaki wa Simba. Tuambie mtazamo wako kuelekea kesho.
Mimi naamini game itakuwa tough, ila Simba ina nafasi kubwa ya kushinda.
Kwa nini ina nafasi kubwa?
Kwa sababu Simba ukiangalia mechi za karibuni Simba ameshinda.
Yanga pale kuna wachezaji wao wanaowahusudu sasa hivi.
Fiston Mayele, Aucho, Bangala, Diarra wako vizuri.
Mnako vizuri. Au waofi?
Unajua ukiangalia kwa mechi yetu Simba tuna mikakati, yani mtani hawezi kutufunga.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mteja wetu tu.
Kwa nini mteja na wakati anaongoza kwa kuwafunga hilo?
Kwa kufunga ni kipindi enzi hizo. Lakini rekodi za karibuni tumemtandika.
Mmetoka Afrika Kusini mmejeruhiwa kigoli 1-0. Sasa huoni kama wachezaji hawana watakuwa bado wana machungu na kutolewa kwenye michuano ya kimataifa?
Unajua klabu bingwa ni tofauti na dabi. Dabi inakuwa ni mpira ina haki.
Sio klabu bingwa, shirikisho.
Shirikisho inakuwa ni tofauti na dabi. Dabi tension yake ni kubwa tofauti na kule.
Waambie mashabiki wenye hofu, manake sasa hivi kikosi chenu kwenye ligi kuu hakifanyi vizuri. Wewe ukiwa unajiamini kuelekea hiyo kesho, waambie mashabiki wanakutazama sasa hivi.
Mimi ninachowaambia wana Simba wenzangu wasife moyo, ile shirikisho ni game tu ya kawaida. Ila kesho naamini wafurahie ushindi kuanzia goli 2-1.
Unaamini kesho mkibahatika kumfunga mtani, mna uhakika kuchukua ubingwa?
Unajua hesabu zinaanza pale. Kwa sababu Simba akiwin pale, hata kwa Yanga bado inakuwa tension ndogo kuchukua ubingwa.
Sasa.
Endapo akitupiga anakuwa na nafasi. Ila endapo sisi tukishinda bado ligi inaendelea, yani ligi bado haijaisha kwa wana Simba hata kwa wana Yanga wanaelewa hilo swala.
Sasa. Na mtazamaji wa J19, umetoka kutazama mashabiki kama unavyosikia shangwe zikiendelea hapa katika kijiwe hichi cha mitaa ya Msimbazi, eneo la mji wa Kondoa. Tuko karibu na stendi. Mimi tu nikutakie tu utazamaji mwema, lakini hapa nikitoka hapa naelekea kwenye kijiwe cha mashabiki wa Yanga, wao wakijinasibu hakika hawezi wakachukua ubingwa bila kumfunga mtani. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga. Ndio.
Mimi namuogopa Onyango, sio Inonga. Inonga hana chochote cha kumsababisha.
Kwa nini unamwogopa Onyango?
Yaani Onyango ndo anamkaba Mayele, watu hawajui.
Ndio.
Onyango ndo anamkaba Mayele, kwa hiyo Inonga hana lolote kwa Mayele.
Simba wametoka kujeruhiwa Afrika Kusini, wana hasira kali. Haoni kama itakuwa ni hatari kwenu?
Sisi ndo tuna hasira mara mbili kwa sababu huu ubingwa tushaukosa mara nne na mara nne mfululizo.
Mara nne.
Kwa hiyo ya tano si ndo tuna hasira zaidi ya wao. Tumekosa ubingwa, tuna muda sana. Tuna kiu ya ubingwa, si ndo tuna hasira kuliko wao.
Unatamani kesho Nasri Nabi apange kikosi gani?
Kikosi mimi natamani kikosi Yanga, yani kikosi kitakachopangwa kwa sababu wachezaji wote ni quality player. Kwa hiyo wachezaji wote atakayeanza mimi naamini tunashinda game ya kesho.
Nipangie kikosi chako wewe cha kesho ambacho wewe unaamini kwamba ukikiingiza basi mnyama lazima afe.
Nasemaje, kikosi cha Yanga, Yanga wachezaji wake wote ni quality player. Kwa hiyo atakavyopanga, yani atakavyopanga kocha, mimi na imani na kocha kwa sababu wachezaji ni aina moja.
Wewe ukiwa kama kocha
Yani akitoka Sure Boy akiingia Bangala, akitoka Bangala akiingia Aucho, yani wote kiwango kimo, level moja. Level moja.
unatamani sasa kesho una uhakika wa goli ngapi?
Kesho uhakika wa goli tatu, goli tatu uhakika muhimu.
Kwa nini goli tatu?
Ana uhakika goli mbili za kwanza kwa sababu Mayele kwanza kufunga Mayele ili atulipe deni letu. Ana deni na sisi. Alishatuahidi. Na yeye mwenyewe kasemaje, mchezaji wa timu ya kwanza kuifunga ilikuwa ni Simba. Kwa hiyo kama ilikuwa ni Simba, naamini deni letu kwanza tunalipwa kesho, kwanza deni letu. Huyo ndo wa kwanza kufunga. Wa pili atakuwa Saido, goli la tatu anakuja kumaliza Feitoto, tumemaliza mchezo.
Wachezaji gani unaogopa katika klabu ya Simba?
Hamna mchezaji nao muogopa.
Kwa nini?
Wachezaji wote wapo hali ya kiwango chao cha chini. Hamna mchezaji wa kumwogopa Simba. Kiwango chao chote ni watu wa chini. Wale wakacheze na Polisi Tanzania, wakacheze na Mbeya City, wakacheze na wale wengine wa Kagera Sugar. Wale wachezaji ni kama vile wa Namungo, kama vile wa Kagera Sugar. Kwa hiyo naamini yani hamna mchezaji wa kumtisha katika kikosi cha Yanga, hamna mchezaji wa kumtisha.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Nawaambia ushindi, tuwajiandae na ushindi na kombe, tunakabidhiwa kombe.
Yanga mpo? Siwaoni. Mashabiki wa Simba mpo? Mashabiki wa Simba mpo? Mashabiki wa Simba mpo? Nani huyu? Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Juma wa Yanga dam dam.
Wewe ni mshabiki wa Yanga? Nipe mafanikio yako kuelekea mchezo wa kesho.
Bana, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, mambo mazuri sana.
Unajiamini? Goli ngapi kesho?
Bana mjomba, mimi naona mbili tu mjomba wangu.
Nitajie kikosi chako cha wachezaji watatu wa Yanga.
Kama kawaida mjomba wangu wanaojulikana sana sana sana.
Nani? Nani jina?
26 namba.
Jina lako?
26 namba.
26 namba ndio jina lako.
Ya, ndo manake.
Mshabiki wa timu gani?
Simba mnyama.
Simba.
Ya.
Simba mpo? Simba mpo? Okay.
Ya.
Sawa. Kesho mnaenda kukutana na Yanga ambayo ina kina Yaniki, ina kina Khalid Aucho, wakina Saido, wakina Mayele.
Ya. Ya.
Wewe kwako uogopi?
Siogope mani.
Kwa nini uogopi?
Shokali yani vitasa vya kumwaga uwanjani hapo.
Una uhakika na goli ngapi kesho?
Goli 2.
Kwa nini?
Mimi na hakika goli 2 kamanda.
Wachezaji gani ambao unaona kwako ni muhimu sana kesho akianza kwenye kikosi cha Simba?
Pale kuna Kagere, kuna Bwalya, kuna mnyama mmoja wa kuitwa Huseni. Ya.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Tunakanyaga kanyaga, hatari hatari.
Naam, hawa ni mashabiki wa timu zote mbili kati ya Simba na Yanga wakielekea kwenye mechi ya kesho wakitoa maoni yako. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umepata maoni mengi kutoka kwa mashabiki hawa. Sisi hatuna la ziada kutoka katika stendi hii ya mabasi iliyoko mji wa Kondoa. Jina langu Abdalla Bakari, nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Asante na kwa heri. Mashabiki wa Simba mpo? Mashabiki wa Yanga mpo? Simba je? Wayanga wako wapi?